Bana leo Nur pamoja na Mama Nadia wamemfanyia usafi huyu mzee Ibra kwa amelala pale, ila mwisho wa siku kana pia natumaini na kwamba huyu mzee atakuwa sawa, huku bibi Nadia akimwangalia mume wake Ibra huku machozi akimbubujika. Huko nako Salimu anaenda kumtembelea dadake nyumbani kwake, ila akaambiwa na mchumba wake kwamba nenda usiogope, huyo ni dada yako. Ila mwisho wa siku Salim akaenda akagonga mlango koko koko na kupokelewa na yule mfanyakazi, anambia umetufuata nini Salim? Wewe si ndio chanzo cha yote. Ila mwisho wa siku akamwambia mimi nimekuja kumuulizia dadangu. Akamwambia dada yako yuko hospitalini na Uncle Ibra naye kazidiwa, wote wako hospitalini. Bwana mkubwa alibidi awahi kuambiwa alipo elekea kule hospitalini. Nako huku bibi Sara kwa anaelekea hospitalini, nako Zein alikuwa anawahi nyumbani kwa Sara. Hasa kufika hospitalini pale bibi Sara akamwambia mama, hali ya baba inaendelea. Mwisho wa siku akamwambia baba, kama unavyoona hali yake bado inakaa vizuri. Hasa mwisho wa siku nikamwambia nimefurahi sana kukuona Sara. Ila Sara akamwambia mama, tafadhali nakuomba tutoke pembeni tuzungumze. Kisha Nadia na bibi Sara wakaanza sasa kuongea. Ila bibi Sara akawa anajaribu kumbembeza sana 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 huyu mama asijisikie vibaya, hali ya baba itakaa vizuri. Ila mwisho wa siku bibi Nadia akamwambia sikiliza, mimi sijazoea kumuona Ibra wangu akiwa hivi, ila naamini ipo siku atakaa sawa, ila kwa kilichomtokea bado itamgharimu muda mrefu sana mpaka akae sawa. Mwisho wa siku akakumbatiana huku akifarijiana kwa kumbato. Hasa tukihamia kwa upande wa pili, bwana Zain alifika nyumbani kwa Sara, akamwambia vipi, ameshafika? Ila akaambiwa bado hajafika. Huko nako huyu mama anakaribishwa na huyu mamake na Zain wapate kahawa, ila yule mamake na Kamar anakataa. Hasa kwa upande wa pili, bwana Salima akafika mpaka pale hospitalini. Kufika pale hospitalini akakutana na dada yake, ile dada mtu alimkatalia kabisa kumwongelea. Mwisho wa siku tu Salima akabaki tu anamshangaa dada yake akipanda lift. Nako kwa upande wa pili Sara aliweza kufika nyumbani kwake na akakutana na Zain, ila Zain alitolewa povu zito sana. Bibi Sara anamwambia sikiliza, kuanzia leo hii sikutaki tena nikuone hapa, sitaki nikuone kokote pale, nimechoka na tabia yako. Ila mwisho wa siku bibi yule alimtolea makavu mazito na bwana Zain ikabidi aamuru wafanyakazi wake wote waondoke, huku Zain akitazama kwa pale dirishani yule bibi. Ila Zain alivyoambiwa yale maagizo alibidi ajichimbie zake aondoke. Sasa Zain kufika nyumbani akaanza sasa kumwashia moto mama yake mzazi, akamwambia sikiliza mama, wewe ndio chanzo cha watu. Akamwambia sikiliza wewe mpumbavu, yaani wewe umemjua tu mwanamke kwa muda mchache sana. Yaani Zain wewe ni mwanamume namna gani? Mwanamke Sara hakufai, sio chaguo lako. Ile bwana mkubwa anamwambia sikiliza mama, wewe unajua nini kuhusu mwanamke eh? Mimi ndio niliyempenda, wewe hii haikuhusu. Yaani mama na mtoto mtu, mama ila mwisho mama mtu akamwambia sikiliza mwanangu, niache nikapumzike. Ile bwana mkubwa akamwambia sikiliza mama, wewe ndio chanzo cha yote, wewe ndio chanzo cha baba kuondoka. Yaani bwana mkubwa Zain anamtolea maneno makali sana yule mama yake mzazi. Ile mama mtu anamwambia sikiliza, wewe hujui chochote, na mama huku machozi akaendelea kumtoka. Bwana mkubwa sikiliza mama, nimechoka na tabia yako, ila jua fika ni lazima nitamuoa Sara, utake usitake, mama nimemaliza. Mwisho wa siku Zain akaondoka huku mamake akimkimbilia Zain, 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 huku mama Zain akibaki anatokwa na machozi.